Yeye aimbi mkeo?
Anaimba, lakini sasa alikuwa hazoei vitu.
Okay. Mm.
Unajua kuna mtu anaimba lakini kuna level level ni tofauti.
Mm.
Anaimba lakini haelewi kwamba kuna mtu anaweza akapata wimbo kupitia ndoto.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Aina ya pili ya upatikanaji wa nyimbo.
Aina ya pili ya upatikanaji wa nyimbo ni kuna namna huwa ninakaa na meditate neno la Mungu, afu naandika, napata nyimbo.
Mm. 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 Okay. Ukiwa umekaa umetulia.
Nimetulia afu nasoma Bible, huwa napata wimbo.
Aha. Mbona mtu mwingine anasoma Biblia kweli kweli afu na wimbo haupati? Inakuwaje hapo?
Aha, basi haja inabidi amuombe Mungu kabisa, Mungu amfundishe namna ya kusikia sauti ya Mungu kwenye Bible.
Mm. Wow, amazing. Kuna aina nyingine ya upatikanaji wa nyimbo?
Aina ya tatu ambayo napata nyimbo nikiwa natembea.
Mm. Okay.
Nikiwa natembea kuna kitu naweza nikakiona, alafu kile kitu kikinishtua.
Mm. Mm. Mm.
Naweza natembea afu naona Magupa ndo huyo, afu huyu jamaa mbona anapendeza.
Mm.
Afu kuna kitu kingine kinaweza kikatokea tu afu napata wimbo.
Mm. Hiyo nzuri hiyo.
Ndio.
Hiyo nimeielewa. Hiyo mpaka kusubiri kuota.
Yeah.
Okay, lakini pia natamani kujua hili kwa sababu wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, unafanya vizuri sana.
Ndio. Yeah.
Mimi natembelea sana kwenye studios mbalimbali.
Yeah.
Huwa nakuta kuna baadhi ya waimbaji wanasema akilipenda biti unasema niuzie hilo biti. Hii inakuwa imeongozwa na roho kuuziwa biti.
Ni kimwili kabisa.
Yaani umelipenda tu biti, bana ningelipata ile biti na ua. Ni sawa?
Hiyo ni kimwili sana.
Okay.
Si ndio maana nimesema kwamba labda akuuzie biti afu unaenda uliombee. Sijui labda, lakini kwa mwingine biti nimewahi kuipenda lakini sitofanyia kazi pale pale.
Okay. Wewe hujawahi kupenda biti? Ah, okay. Kwa hiyo unaipenda lakini lazima upate muda kwanza.
Nitaenda nipate muda wa kusoma neno la Mungu na kumeditate afu nifanyie kazi.
Wewe unapoimba muziki unakuja kwanza, alafu inakuja message au message inaanza alafu muziki unakuja?
Ni message inakuja kwanza, afu ndo muziki una.
Ah. Okay.
Yeah.
Hasa mtu mwingine anakuambia nataka nipige sauti hiyo.
Okay.
Anakuwa sasa kaishapata muziki sasa kabla ya maneno. Ni sawa?
Nataka nipige sauzi. Afu
Nataka nipige rege moja hiyo. Hiyo inakuwaje yani kitaalamu? Kwamba tayari ameshaupata muziki ama yani sielewi.
aha, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Kimtokacho sawa sawa.
Kwa kama ndani ameshadhamiria kwamba nataka nipige reggae hiyo, basi inawezekana, maana kipo ndani, atapiga na itakuwa hivyo hivyo.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Yeah. Ni hivyo.
Safari sijui nifanye sebene, hii inakuwaje kwa mwimbaji?
Aha.
Yaani unajifikirisha mwenyewe.
Nifanye sebene ni kuna wengine wanafanya kwa sababu wanaona kama naona kama kwenye sebene ndo watu wanachanua, basi wacha nifanye sebene.
Ah, anaangalia upepo.
Ni upepo unaenda huku kwenye sebene, wacha nifanye.
Okay.
Kwa hiyo kuna ile we mwenyewe unajiongoza.
Kwa hiyo kwenye uimbaji kuna masuala ya upepo.
Ndio. Kuna wengine kuna upepo, lakini ni tofauti na mimi siendi na upepo.
Ah. Mm. Okay.
Maanake kama kuna mtu ananiambia Peace, mbona unaweza kufanya sebene sana?
Hujawahi kupitiwa na upepo wowote? Mhm.
Kwa nini usio unafanya sebene? Nasema hapana, mimi Mungu hajaniita kwenye sebene.
Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Nimezaliwa kwenye sebene, wanafanya sana sebene. Na kufanya naweza nikafanya sana.
Ndio.
Lakini Mungu hajaniambia nifanye sebene.
Ah, si mchezo ndugu yangu.
Yeah.
Hii kitu inahitaji moyo.
Yeah.
Kwa sababu sasa kama sasa hivi watu wanapiga mapiano sana. Afu wewe mwenzetu hata huo upepo hujaupata.
Unaona? Sijaupata.
Na wala uwashwi.
Sijafikiria.
Okay, sawa. Maisha ya kawaida ya Peace Bisimwa. Ukiwa nyumbani, wewe una mke, una mtoto.
Ndio.
Huwa ni kazi gani ambayo unamsaidia sana mke wako?
Kazi ambayo namsaidia wife.
Maana najua hazifiki 5. Au zinafika?
Kazi kwanza namsaidia nikiwa nyumbani, namsaidia kushika mtoto.
Ni kazi wajibu?
Ni kazi.
Ah, sawa. Unamshika mtoto.
Maanake kuna baba wengine hawashiki hata mtoto.
Ah, kweli kweli kweli.
Mimi namshikia mtoto.
Mhm.
Afu kazi nyingine ambayo namsaidia ni
Mm. Peace Bisimwa ana kazi. Amshika mtoto. Hebu niambie kazi nyingine, nimekwambia 5. Zikifika 5. Hebu niambie 5. Yaani 5.
zikifika tano
Zinafika kwanza 5. Twende tuna ule ukweli, tusije tukapoteza muda.
namshikia mtoto moja hiyo.
Unamshikia mtoto.